Sijawahi kuziona kwa kusikiza nyimbo zake, lakini nilipokuja kusikiza nyimbo zake na baadaye kuona video yake, niliona huyu ni mtu wa kushirikiana naye. Nataka nikwambie ukweli dadangu kabisa, ukweli na watu wote wasikie na Mungu asikie. Una kipaji kikubwa sana. Damu tulivyoumbwa tuna desturi ya kuona wengine wanaweza, lakini sio wewe. Kufikiria Rose Muhando anaimba vizuri zaidi kuliko wewe. Nataka nikwambie unaimba vizuri. Kwa hiyo nataka niikemee roho ya kusita sita na kufikiri kwamba umechelewa kuanza. Kila jambo lina wakati wake. Wakati wako ndio huu. Nataka nikuhakikishie kwamba unakokwenda ni mbali sana, na Tanzania nzima na Afrika nzima itakufahamu. Ule wimbo ulioanza kuimba hapa, ule wa kwanza, sio unaitwaje ule walioanza nao? Sikuachi Bwana. Huo, that's the best song for me. Yaani kwangu mimi huo ndio wimbo ambao nimeuchagua.
Piga makofi mengi.
Nataka kusema, najua ziko nyimbo nyingi sana mle ndani, lakini mimi naomba tu niseme nimechagua huo kwa kweli. Utakazoimba huko mbele pengine naweza nikabadilisha, lakini nasema kwamba huo ni wimbo mmoja. Nafikiri wote mnakubaliana na mimi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi, na nikianza kwa mchungaji, nakushukuru sana kulea vipaji, kuwasaidia watu waweze kuchipuka na kuonyesha vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Watu wengi sana tumesaidiwa na vipaji. Mimi nimesaidiwa na kipaji cha kuandika. Sikuwahi kukaa shule yoyote duniani nikafundishwa kuandika. Na kipaji peke yake ndio kimefanya mimi Tanzania nzima nifahamu. Kwa hiyo huwa sipuuzi vipaji hata siku moja. Nataka kuheshimu sana kwamba Mungu anapotuumba wote anatupatia zawadi. Kila mtu ana zawadi ambayo amepewa. Kuna wengine wana bahati mbaya kama wanaondoka wanakuwa hawajajua walipewa zawadi gani na Mungu. Lakini kila mtu ana zawadi. Kwa mchungaji anachokifanya cha kuwasaidia watu waweze kujua vipaji vyao, badala ya kuwagandamiza waende chini, unawainua kama alivyoinuka huyu, Mungu atakulipa. Nawashukuru sana waumini wote wa mahali hapa kwa jinsi ambavyo mnamsupport dada yangu Lucy. Nakushukuru sana shemeji yangu Mlai kwa kuweza kuruhusu mkeo afanye mambo anayofanya. Sisi tunafahamu, tuliooa tunafahamu. Unaposikia mke wako anataka kuimba, kwanza unaanza kuhofia kama atakuwa maarufu, si ndio ndugu zangu? Akiwa maarufu huyu sitakuwa shida, lakini Mlai akaamua kumwacha mke wake afanye nini? Amtumikie Bwana. Tumpigie makofi Mlai. Mungu akubariki sana shemeji yangu. Na nataka nikwambie dadangu kwamba umeanza vizuri sana. Hii kazi mwanzoni unaweza ukaiona kama hivi, lakini nikwambia umeanza vizuri sana. Nimeona watu wameanza sio vizuri kama ulivyoanza wewe, na leo ni waimbaji wakubwa sana. Heshimu kile Mungu alichokuitia. Unajua unaweza kuwa umesoma, una elimu nzuri, lakini kuna jambo linakusumbua moyoni kila siku. Hilo ndio kile ambacho Mungu alikuwekea moyoni mwako. Usingekifanya hicho kitu, ungedaiwa siku ya mwisho. Leo nyimbo zimetoka, leo watu wanasikia, watu wananunua CD, watu wabarikiwa, maisha yao yatabadilika kwa sababu ya kazi unayoifanya. Endelea dada yangu, na mimi nakuahidi kama nilivyokuahidi siku ya kwanza, nitakusapoti mpaka Tanzania iwe mwimbaji mkubwa sana wa injili.
Makofi mengi na vigelegele.
Lakini nataka niwaombe kuanzia mchungaji na watoto walioko hapa, tumuungeni mkono dadangu Lucy. Hawezi kwenda kama tujampeleka, si ndio ndugu zangu? Tumpeleke. Na wote hatuwezi kuimba mchungaji. Wakati wanaimba sisi wenyewe tuwapeleke, na baraka za hizo sisi pia ziweze kufanya tuweze kuzipata. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mimi nataka niseme kitu kimoja, nitaondoka. Ratiba kabisa nimeisikiza yote mwanzo hadi mwisho. Mimi ndani kuahidi kwamba wewe umesema hapo nikutaka milioni 20, si ndio? Ambayo itakusaidia kuduplicate na kufanya safari zako kila mahali. Naweza kuwa sina uwezo mkubwa sana kwa sasa, lakini mimi nitakusaidia shilingi milioni 3.
Tafadhali makofi mengi na vigelegele kwake. Asante sana.
Nitakupa milioni 3 kesho, halafu watu wote wazima walioko hapa ndani, watu wote wazima walioko hapa ndani, hata kama watanunua CD zao, mimi naomba, najua kutakuwa na kazi ya kununua CD. Kila mtu atanunua.
Lakini mimi nataka niwanunulie watu wote wazima walio ndani CD moja moja.
Makofi mengi.
Kila mtu aliyeko hapa, mtu mzima yoyote aliyeko hapa atapewa CD moja audio na CD moja video. Mimi nakununulia wewe kama zawadi. Hizo nitazilipia mimi. Lakini nawaomba msiache kununua sasa kaja kumuunga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.